Na sina chai. Huwa natamani huyu dem guy, na wewe ni mdem. Surely. Wewe ni mdem na unatamani dem mwenzako, ama wewe ni wa naitwa aje? Ni wa tugino tana. Wewe ni wa Cindy alitoa mimba kwa raha zake.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kai. Unatoka tukutumie gift. Acha leo uone nitakuwa ranking. Leo utaniona ranking. Jamal. Kwanza hapa lazima unitumie Interstellar. Jamaa la Interstellar lazima utume. Mkiona kitenzi kimwagika mwagika hapa msiniulize ni nini.
Anana just kila mtu anaelewa jokes.
Anati?
Si wote wanaelewa jokes. Utasikia kesho.
Atanifungulia content. Jamal, hebu anza na hand hands. Jamal, inafanya, nilikuwa nataka kutest kama imefanya.
To the hotel.
Inawaka.
Hizo mambo lakini
Nilikuwa na shoot content guys. Mkiona kwa page yangu mtashtuka.
Be a dummy. Come with mommy.
Mother. No. Itisha nyingine. Nitumie. Kale ka gift ka 199 kanaitwa aje? Kana kwa nataka kaja kafika 200.
Tajui
Kale ka gift ka nitumie kofia na confetti
kofia.
You're so sure.
ama kiss mbili alafu atume.
Then give him.
Lakini kabla ya kwenda kufahamishwa na benki, mwanaharakati wa Kenya Boniface Mwangi bado anazuiliwa na maafisa nchini Tanzania.
Kuna behind the scene iko. Kuna behind the scene. Oh, Kogi.
Inaarifiwa kwamba Mwangi anatarajiwa kurejeshwa
Nakwambia hiyo content ni moto guys, tumeshoot.
wanaharakati na mawakili sita wa Kenya walioingia nchini humo kusimama na kiongozi
Ai, surely tuma basi Kogi.
Anajiri huku wanaharakati nchini Kenya wakiandamana hii leo wakikashifu hatua ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu ya kuwanyima Wakenya kibali kuingia nchini humo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Emmanuel To.
Jaribu Kogi. Guys, oneni hadi simu vile zinakaa.
Mwanaharakati huyo ambaye alikamatwa na kuzuiliwa kwa zaidi ya saa 24 sasa bado yuko chini ya himaya ya maafisa wa polisi wa Tanzania, maafisa hao wakiendelea kutafuta suluhu ya kudumu kuhusu hatima yake, duru zikiarifu anatafutiwa ndege ya kuabiri kurejeshwa nchini Kenya.
Kogi, Kogi. Unasikia news ni kazini yangu Jesse. Nipe hiyo cover.
Kulingana na baadhi ya Wakenya sita waliofurushwa Jumapili na Jumatatu, Mwangi atazuiwa hadi kuabiri ndege ya Kenya Airways
Panguza macho.
Hii haiwezi
na kurejeshwa Nairobi. Mwanaharakati mwingine raia wa Uganda Agatha Bahati pia anaripotiwa kuzuiliwa na
Hiyo cover nilibuy thao. By fire by force lazima irudi hapa.
Sawa.
mamlaka ya Tanzania. Hata hivyo, asasi za usalama za Tanzania kimya kuhusu hali ya
Nimekuwa poa guys.
Hii kitu ina charging ama?
Mwangi, rais wa nchi hiyo Samia Suluhu Hassan
Hii kitu ni ya?
Ya kucharge.
akisimama kidete na kuapa kuzuia watovu wa nidhamu wa Kenya.
Guys, niko na kitu kwa macho.
Haya yanajiri huku maafisa
Wig natoa saa hii, si mnaona inatoka?
Acha mimi nikaone.
Tanzania wakianzisha uchunguzi
Natoa wig saa hii.
Kwani mlikuwa mnatufutia content hadi huku?
kubaini nani aliyehusika na udukuzi wa mtandao wao wa X Jumanne asubuhi.
Unajua tunafaa tupanguze hii ona.
Kupitia kwa ujumbe kwa vyombo vya habari, idara hiyo ya polisi ilisema nikinukuu,
Haki hizi ni viko kwa content zingine.
Guys, aki content si rahisi.
tunawaomba wananchi wasipuuze taarifa hizo na kuepuka kuendelea kuzisambaza endapo zitakufikia. Mdukuzi alichapisha taarifa kadhaa za
Kuna kitanda ya kupanguza.
Guys, poleni.
kupotosha kuhusu afya ya rais wa Tanzania
Unakaa katu, nilikuwa na shoot content.
Hayo yanajiri huku kundi la hapa Kenya likizamia kuwafurusha wenzao.
Mko aje? Mdomo aka nika pimple hadi nilipewa dawa.
Of East Africa into
Hiyo ni pimple watu wangu.
complete total disarray so that people don't show up, people feel afraid for their lives.
Tuko poa na wewe, niko poa. Unakaa doli. Kwani huna wipes? Niko na wipes but sinaona ndio hizi but zinaacha hazipanguzi vile nataka. Niko na wipes, imagine.
Mjini Mombasa, wanaharakati wakidai mawingu ya kiimla yameanza kutanda katika kanda ya
But kuja hapo wakuone.
Lakini leo hii yeye kutoa matamshi kama yale ya kufakaranisha na kuweza kutenganisha watu ni jambo la aibu.
Itisha kogi uone wakituma. Hata waambie guys kogi uone. Ama hand hearts.
Emmanuel Toro, Runinga Citizen, Nairobi.
Lakini kabla ya kufahamishwa na Ben Kirui
Things that she makes me do.
Guys, hand hearts.
wa Kenya Boniface Mwangi bado anazuiliwa na
I thought Jesse akondede.
No, I'm in my attire.
kwamba Mwangi nchini hatma ya
Kwanza amefunga bed sheet, bed sheet.
sita wa Kenya walioingia nchini humo kusimama na kiongozi wa upinzani Tundu Lissu.
Acha tupanguze hizo viti sasa.
Anajiri huku wanaharakati nchini Kenya wakiandamana hii leo wakikashifu hatua ya rais wa Tanzania ya kuwanyima Wakenya
Kai, we hata nikagiftiwa naweza kuwa na stress. Unajua watu wanaweza take serious. Imagine haujai kuwa ranking, alafu uingie ranking wati umeshoot hiyo video.
kama anavyotueleza mwanahabari wetu Emmanuel.
Utaambiwa wewe na sister yako mnafanyanga uchawi.
Si ni sawa. Outfit niko na short.
Kamatwa na kuzuiliwa kwa zaidi ya saa 24 sasa, bado yuko chini ya himaya ya maafisa wa polisi wa
It's already too late.
Yaani ushaharibu wig. Naitoa hata.
wakiendelea kutafuta suluhu kuhusu hatima yake, duru zikiarifu anatafutiwa ndege ya kuabiri kurejeshwa
Nimepaka unga ya ngano. It's already too late. Guys, nitoe wig ama nisitoe?
kulingana na baadhi ya Wakenya sita waliofurushwa Jumapili na Jumatatu.
Vote, vote, vote.
Usitoe hiyo wig.
Mwangi atazuiliwa hadi muda wa kuabiri
Nisitoe?
Unatoa kwa nini? Si unapanguza tu hiyo unga.
ndege ya Kenya Airways.
Umeona wapi rosari yangu?
Mwanaharakati
Ana ulitupa rosary ndio.
Agatha Tuhaile pia anaripotiwa kuzuiliwa na mamlaka ya Tanzania.
Nilitoa tu.
It's already too late.
Hata hivyo, asasi za usalama za Tanzania zimesalia kimya kuhusu hali ya Mwangi, Rais wa Samia Suluhu
Wanasema nitoe.
Kwa nini?
Hassan akisimama kidete na kuapa kuzuia watovu wa
I don't know.
Imagine it's not bad.
nidhamu wa Kenya kukanyaga Tanzania.
Ni venye tu iko na hizo nini.
Haya yanajiri huku maafisa wa jeshi la polisi la Tanzania
Hebu nione kama imetokana huku mbele.
Wig.
Toa tu buda.
Nitoe?
uchunguzi kubaini nani aliyehusika na wao wa X Jumanne
Sawa guys, natoa. Si mnaona inatoka ndio hiyo.
ujumbe kwa vyombo vya habari. Idara hiyo ya polisi ilisema nikinukuu, tunawaomba wananchi wasipuuze taarifa hizo, endelea kuzisambaza endapo zitakufikia.
Natoa, sawa natoa. Natoa.
Mdukuzi alichapisha taarifa kadhaa za kupotosha kuhusu afya ya rais wa Tanzania
Ati Wakenya washatoa mapicha za Suluhu wako amededi.
Nani amededi?
Hassan.
Ogopa wa Kenya.
Ajadedi wana nini?
Guys, oneni ndio napanguza panguza.
Wana cyberbully.
Sunday niligoja utoke kwa gari nipige na wewe Roysambu.
Kuwafurusha wenzao.
Nilikuwa Roysambu kwa gari.
Scare the citizens of East Africa into
Roysambu, Roysambu, Roysambu. Roysambu, Roysambu.
complete total disarray so that people don't show up, people feel.
Kenyans. Imagine Kenyans walihaka account ya TZ wakapost nani ya mededi. Ni nini?
Cheki. Maunga zimejaa huku.
Hauonekani live.
We do not have any further information from there. They do not have their phones and they are not communicating.
We, endeni bafu wasi.
Kutoka mjini Mombasa,
Eh?
Endeni bafu. Hiyo unga iko tu kwa uso.
wanaharakati wakidai mawingu ya kiimla
Mimi naoga bodi yote.
kanda ya Afrika.
Mlikuwa na kiberiti bedroom.
Lakini leo hii yeye kutoa matamshi kufakaranisha watu ni jambo la
Tũgĩtwarwo girugia biũ. Uno ni mũreta ngatha tondũ rĩrĩ. Gĩbiriti bedroom.
Tunasema Mama Suluhu
Uko kwako Hana? Eh, niko kwangu.
uishi Tanzania lazima ichange. Tanzania inajulikana kwa masuala ya kwa masuala ya kupata uhuru.
Niko kwangu sweetie.
Msaidizi wetu.
Emmanuel Toro, runinga ya Citizen, Nairobi.
Lakini kabla ya kwenda kufahamishwa na Ben Kirui, tunaarifiwa kwamba mwanaharakati Kenya Boniface bado anazuiliwa na maafisa wa polisi
Unakaa poa. Niko na sweet content. Hana, mbona unakaa hivyo? Enda kwa page yangu alafu utaona.
kwamba Mwangi anatarajiwa kurejeshwa humu nchini, hatma iliyosibu wanaharakati na
Visit my page. Then utajua mbona nakaa hivi.
walioingia nchini humo
Toa wig, I love your natural hair.
na kiongozi
Natoa saa hii, tulieni nimalize kupanguza simu.
anajiri huku
I thought unaroga. Naroga nani nyinyi team tappers?
hii leo wakikashifu
Leo mkifika 1 million mjue nimewaendea.
ya kuwanyima Wakenya kibali kuingia nchini humo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Emmanuel To.
Ngoja basi nitoe wig. Mmeshinda mkiinsist. Toa wig.
Mwanaharakati huyo ambaye alikamatwa na kuzuiliwa kwa zaidi ya saa 24 sasa bado yuko chini ya himaya ya maafisa wa polisi wa Tanzania, maafisa hao wakiendelea kutafuta suluhu ya kudumu kuhusu duru zikiarifu Anatafutiwa ndege ya kuabiri kurejeshwa nchini Kenya.
Ndio hiyo nimetoa. Nakaa aje? Ngai. Jana mwana wa thukuru. Nakaa aje? Ati hana pusi.
Kulingana na baadhi ya Wakenya sita
Aki mnanidanganya.
Mwangi atazuiwa.
Lakini kabla ya kwenda kufahamishwa na Ben Kirui, tunaarifiwa kwamba
Guy. Aki wacheni nirudishe wig. Guy, aki nakaa mtoto.
bado anazuiliwa na
Ongojeni nirudishe wig aki.
Tanzania.
Heri hata niichane.
Mwangi anatarajiwa kurejeshwa humu nchini. Hatma iliyowasibu wanaharakati na mawakili sita wa Kenya walioingia nchini humo kusimama na kiongozi wa upinzani Tundu Lissu.
Guy.
Anajiri huku wanaharakati nchini Kenya wakiandamana hii leo wakikashifu hatua ya Rais wa Samia Suluhu ya kuwanyima Wakenya kibali
Sasa iko aje?
Lakini sasa si mbona sisi wa Kenya tunaingilia siasa za Tanzania?
kuingia nchini humo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Emmanuel To.
Wamesema nitoe.
Mwanaharakati huyo ambaye alikamatwa na kuzuiliwa kwa zaidi ya saa 24 sasa bado yuko chini ya himaya ya maafisa wa polisi wa Tanzania, maafisa hao wakiendelea kutafuta suluhu ya kudumu kuhusu hatima yake, duru zikiarifu kurejeshwa nchini Kenya.
Nitoe wig ama nini? Si mnaniingilia mnaniambia nakaa sijui mtoto mdogo.
Kulingana na baadhi ya Wakenya sita waliofurushwa Jumapili na Jumatatu, Mwangi atazuiwa hadi muda wa kuabiri ndege ya Kenya Airways na kurejeshwa Nairobi.
Kai Jesse. Jesse. Oh.
Mwanaharakati mwingine raia wa Uganda Haire pia anaripotiwa kuzuiliwa na mamlaka ya Tanzania.
Mi nakaa hivyo mkitaka kunijaji mnijaji.
Hata hivyo, asasi za usalama za Tanzania zimesalia kimya kuhusu hali ya Mwangi, Rais wa Samia Suluhu Hassan akisimama kidete na kuapa kuzuia watovu wa nidhamu wa Kenya kukanyaga Tanzania.
Sinakaa poa. Guys, ninakaa poa.
Najiri huku maafisa wa jeshi la polisi la Tanzania wakianzisha msako na uchunguzi kubaini nani aliyehusika na udukuzi wa mtandao wao wa X Jumanne asubuhi. Kupitia kwa ujumbe kwa vyombo
Siwezi kupea wigi, niko na moja, niko na tatu. Sasa nikikupea yako na sina Umetoka kuroga mtu.
zipuuze taarifa hizo na kuepuka kuendelea kuzisambaza endapo zitakufikia.
Nilikuwa nafanya content, sweetheart.
Mdukuzi alichapisha taarifa kadhaa kuhusu afya ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Sasa hata naroga niroge nani? Kama kuna kitu nilikuwa nimetafuta,
Hayo yanajiri huku kundi la wanaharakati hao wa Kenya hatua ya Rais Samia kuwafurusha wenzao.
una spray nini dandruffs. Hiyo ni ya dandruffs na kusaidia nywele ikuwe soft.
They're trying to scare the citizens of East
It softens your hair and remove dandruffs.
total disarray so that people don't show up, people feel afraid for their lives.
Our comrade Agatha and Boniface are still being held.
Inaitwa aje?
The state.
Naweza kuonesha.
We do not have any further information.
Radiant.
They do not have
It protects your anti-dandruff protection, smoothens your hair, moisturize. Ni Radiant.
Mapengo ya kiimla yameanza katika kanda ya Afrika Mashariki.
Ciĩtagwo dandruffs kana nĩ ndũ? Anti nĩ icio icio.
Ni yeye kutoa matamshi kama yale ya kufakaranisha na kuweza kutenganisha.
Ati moisturizer, kwani ni mafuta?
Tunasema Mama Suluhu, badilika, badilika uishi. Tanzania lazima ichange. Tanzania inajulikana kwa masuala ya kusaidia South Africa, kwa masuala ya kupata uhuru kule. Emmanuel Tua, runinga ya Citizen, Nairobi.
Lakini kabla ya kwenda kufahamishwa na Ben Kirui, tunaarifiwa kwamba mwanaharakati wa Kenya Boniface Mwangi bado anazuiliwa na maafisa wa polisi nchini Tanzania.
Mahunjĩrie. Ngũmera atĩa?
Inaarifiwa kwamba Mwangi anatarajiwa
Which one do you use for your wigs? Mafuta naweza kuonesha mafuta.
iliyowasibu wanaharakati na mawakili sita wa Kenya walioingia nchini humo kusimama na kiongozi wa upinzani Tundu Lissu.
Mafuta ya wig naweza kuonesha yenye natumianga. Panguza uso, tulia kidogo, lakini niko na kazi mob. Unajua venye tulikuwa tuna shoot content huku kumejaa unga.
Wanaharakati nchini Kenya wakiandamana hii leo wakikashifu hatua ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu ya kuwanyima Wakenya kibali kuingia nchini humo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Emmanuel To.
Unajua
Ni Jessia na una watch news kweli?
acha nizime.
Mwanaharakati huyo ambaye alikamatwa na kuzuiliwa kwa
Unajua ule priest mwenye alikuwa amehost nani? Rigathi aliumadwa.
Ako Sayuni.
Sasa alienda Sayuni.
Kwa nini? Oh, alikuwa amemhost.
Alikuwa amehost Rigathi interview.
Kwani kuhost Rigathi ni vibaya?
Alipelekwa Sayuni.
Na watu wenye wajulikani, si ndio?
Sijui tujui, okay, sijui kama watu wanajua but mimi sijui nani alimmada.
Guy.
Hata Obina kaogopa juu pia alimhost.
Oh, niliona Obina akisema kitu kama hiyo. Lakini Obina asiogope.
What?
Mungu atamprotect. God will protect you, Obina. Usiogope. Manake Mungu uko nawe. Nipe nguo uvai. Ai. Sasa siwezi tuonyesha nguo siti. Feel loved. Kama mama panguza mdomo. Kidogo hadi kichwa napanguza, ona venye nakaa. Kidogo tu.
Anasema one term. Munitumie kogi ama nitavotia Ruto. Munitumie kogi ama nitavotia Ruto mimi na hakuna kitu mtanifanyia.
Tutakuwa abduct.
Hana ni bless na simu moja. Aki sweetie, niko na simu tatu pekee. Zile zingine zilipotea anga.
Niko na simu
Zile zingine hata usijaribu kuvote. Mbona nisi Najua hapa kuna watu wengi sana. Acha nichokoze watu. Najua hapa kuna watu wengi sana watavotia Ruto. Sana. Si ndio?
Must go.
One time. Uko na ID? Wewe. Tuheshimiane. ID yangu iko. We. Nikose ID aje? We, ndio hiyo. Kuna kitu siwezi kosa. Ati 10 bila break. Tutakunyonga wewe. Thank you, Ben Cabs. Hey, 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 one time, one time, one time. Hiyo kitu ya one time nani alianzishia? Juu watu wanataka kitu ina trend tu hivyo. We ni fala, ongeza douche. Ongeza douche uniite fala douche. Nipe face routine. Sina skincare routine, sweetheart. Skincare routine yenye niko nayo nilibuy Dubai, but sasa yo, ona nywele yangu venye ni mrefu. Skincare routine zangu nilibuy Dubai, but nilitumia tu once. Hana uliniblock bahati mbaya kwa official account. Official account yako ni gani? Uko na 100K ninunue lunch hapa. Nunulia watu lunch haki. Tununulie lunch, hatujakula siku mbili. Kuna wengine hata hawajakula siku tatu.
Keti icon.
Hizi si dandruff, hii ni glue ya wig. Hii ni glue ya wig. Hii ni glue ya wig. Si ati ni nini? Sawa. Can I see your nails? Sure. Ndo hizo.
Unaingia.
Done. Ndo hiyo ID, uniuliza kama sina ID, ndo hiyo ID. Niko na kiulizo. Niulize. Mdomo aka nika pimple. Nakosa aje ID? Sasa hii pin. Hii pin ya simu gani? Ziko smart. Sijui kalitoka wapi kaka kitu. I like how careful you are. Thank you. Guys, ngojeni. Ngojeni niiname niokote utu tu sim cards, lakini sasa hatutaokota. Oh. Aki nasikia kukunywa uji, si hawa nipee uji. Unapaka mafuta gani kwa nywele yako? Sahi sina mafuta. Hana, kumbe wewe ni mchawi. Umejua sahi? Je, jua? Nowadays uko humble, ni favor. Ni God manze. Aki Mama Boys nimekumiss. Mama Boys, kuna beshte yangu aliniuliza, lakini nitakutext.
Nitakutext. How is our unborn baby doing? The baby is doing fine. The baby is doing fine. Yeah. I miss you too. So niletee nani yake? Niletee Zoe. Captain ako job. Chaneni na babe ako job. Nilete aki nimemiss Zoe. BK anakuzoom. BK ananizoom nini? Sina chai. Atazoom nini? Na sina chai. Huwa natamani huyu dem guy, na wewe ni mdem. Surely. Wewe ni mdem na unatamani dem mwenzako, ama wewe ni wa naitwa aje? Ni watu ginotana. Wewe ni wa Cindy alitoa mimba kwa raha zake. Wewe nataka chumvi. Chumvi gani? Chumvi gani unataka na kutolea wapi chumvi sasa sahi? Na uishi kwenye naishi. Hana nionyeshe ID. Mnadhani siwezi kosa kuvote? Nitakosa aje kuvote? This is my ID. This is my ID. Lazima ni vote. Lazima niende ni ndio hiyo. Nitakosa aje ID? Kwani mnaniona nitakosa aje ID surely? Of all the things, hata ili nikose kichwa. One time. Heri hata nikose kichwa. Tuonyeshe date ya kuzaliwa. Mimi ni born 97. Mimi ni born 97. I'm 28 years old. Mimi ni born, sinaona ID yangu date of issue. Nilichukua 2015. Date of issue 11/11/2015. Date of birth. You. Ndiyo date of birth yangu. 1997. Nilichukua ID 2015. 2015. Mimi niko 28 years old. Unakaa 22 koma. Mimi siko 22. Date of issue 2015. We are age mates. Hana uko 27. Wewe. Ya tuko age mate na wewe? Yo. Eka wimbo ya mapenzi kilio tuimbie Cindy. Mbona uimbie Cindy mapenzi kilio? Mbona unataka kumuimbia mapenzi kilio? Hata mimi nilichukua ID kitambo. Mama aliniambia you do this, you go and pick the ID. You go and pick the ID. Ndio nilikuwa nataka kutafuta job by then. Kwanza kuna kazini yangu. Yeye ni born 201. Alisema ako 98. Juu ya job. Imagine. ID inadanganya. Mimi nilichukua 2015, inadanganya aje? Sijachukua jana majuzi, yeye atapoteza ID. Mimi hata nilichukua kitambo hata before nifike hiyo 18. Google inasema uko 31. Just believe anything you want to believe. Kwani Google ni mamangu? Is Google my mother?
Ulichukua 2015 but you are born 97. Mi sikupunguza miaka na sikuongeza. Sikupunguza. Siwezi kuja hapa niambie ati nilipunguza. Ni miezi tu like ulisema nilisema nimefika nikichukua but sikuwa nimefika. Ndio nipate ID. Mr. Fantastic, I'm here. Finya hiyo pimple ni chungu. Hata si kama ka pimple, ni kama ni kanaitwa aje? We ni mzee. Kabisa hiyo hata hatuwezi bishana. Hatuwezi bishana. Imagine siku yenye utafika 28 utakuwa unakaa kama mimi. Siku yenye utafika 28 utakuwa unakaa kama mimi? That is the question. Kama nilisikia hata mtu ako 26 mnamuita ajuza, na mwenye ako 30 mtamuita? That is mnawaita nini? Niuliza tu, that is mnawaita? Tuambie, mimi sijui, si nyinyi ndo mko na maneno. 2015 I was in form 3, I was in form 3 as well. Mbona uite mtu ancestors na ako 30s na venye mi kama kuna mtu, kama kuna dem Shix Kapienga, imagine she's 37 and the way she looks good. Mi nilikuwa dhani amedanganya miaka yake. Like that girl looks good. She's 37. Alafu mama nani anaitwa aje katoto karembo kenye kalisema my school didn't pay me to advertise them. Ako 43. Ni 43 ama ni 44? Yani like nani mrembo? Nani mrembo? Yo! Huyo mdemu. Huyo hata nilisema maybe amedanganya miaka yake. Piera, ako katoto ni karembo. Hey, she's 44 na venye ni mrembo. Huyo nilidhani maybe like ako 30. Makena, that girl is so beautiful. Ni maintenance ya God, I swear. Na Zari ako how old? Zari ako how old? Thank you for the perfume. Bethe Zari ako how old? Hata sijui Zari ako how old by the way, I don't know. 40? 51? 47? Sasa nitaamini nani? 50? 48? Akina venye ni mrembo. Ni venye ni mrembo. Ako theni mwingine hata azeeki yo. Kuna watu huku hata wakitaja miaka yao mtasema ah, huyu anatubeba ufala. She's in her 50s. Yo. Mr. Fantastic, keep on calling me Funda. If you can't, you'll find me. Yo. Aki, and the way she's beautiful. The way she is very beautiful. Zari ako 50 but she looks 40. Hey, ni mrembo sana. Guys, hii ni inaitwa aje? Si pimple. Siwezi katoa. Na udemu wa Guardian Angel we ni warembo kwanza Esther. At you can't be 28. It's either you are 33 or 34. No. You are my mother, so I'm 34. You know me better. You can't be 33 since 2015. When ulinizaa? Did you give birth to me? Why do you want to know my age? If I say I'm 22, I'm 22. Speak with take 22. If you want to think I'm 30, well and good. Inamaanisha ni baraka. Ni baraka. Ni baraka. Akiambieni nani akuje yo yo yo. Unakuja unapata mtu ameandika ana turn 19 comment section. Mnaanza kumjudge as if nyinyi ndio mlimzaa. Na nyinyi wenye hatujui miaka yenu hapa comment section. Why would you keep on judging someone? Mr. Fantastic, how old are you?
I'm older than my father with 2 years.
You look 29.
That was so close.
31?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.